Pemba oye! Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ZSTC oye! Karafuu oye! Aya. Nadhani kabla mimi sikuendelea, basi wenyeji watukaribishe. Waziri yuko wapi? Waziri mmemwandalia gari gani? Waziri apande atukaribishe.
Oye! Dr. Mwinyi oye! Karafuu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi mbalimbali mliokuwepo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kutokana na muda na mahali ambapo tupo, nisingependa kuzungumza mengi sana, lakini kubwa ni kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia jengo hili letu la kitega uchumi la ZSTC, Shirika la Biashara la Taifa la Zanzibar. Mheshimiwa, kukubali kwako kunadhihirisha tena mapenzi yako kwa Zanzibar, mapenzi yako kwa shirika la biashara, lakini pia mapenzi yako kwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ambayo wewe nyakati fulani ilikuwa waziri wake. Mheshimiwa Rais, haya unayoyaona leo hapa ya ZSTC hayawezi kuzungumzwa historia yake bila ya kukuhusisha wewe. Ulijenga misingi imara ya shirika, ulijenga misingi imara ya wizara, na sisi tunatembelea kwenye nyayo ulioiacha wewe. Kwa hiyo nikushukuru tena Mheshimiwa sana sana. Lakini Mheshimiwa, la pili, ulitembelea eneo hapa la kituo cha mauzo ya karafuu. Umepata maelezo ya namna ambavyo tunaweza siku hizi tunauza na mchakato mzima wa manunuzi ya karafuu. Mheshimiwa, nikuhakikishie na nikushukuru tena, tumefanya maendeleo makubwa. Sasa hivi kama nilivyokueleza pale, unyevu haupimwi tena kwa hisia za mpimaji. Tunatumia vifaa maalumu vya kidijitali kupima moisture content. Lakini la pili, Mheshimiwa, tunafanya kila jitihada katika upambanaji wa magendo, na tumeona njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei ya karafuu kwa mkulima, na hilo ndio ambalo tunalifanya. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kila siku amekuwa akitueleza kwamba njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei. Lakini kwa nukta hiyo, kwa kumaliza, Mheshimiwa Rais, hata wewe kwenye hili una mchango wako mkubwa. Mimi nimepata bahati ya kusafiri na wewe na mara ya mwisho tumekwenda India. Nikuhakikishie Mheshimiwa, safari ile tulipata wanunuzi wapya wa karafuu ambao wamekuja kununua ZSTC. Ni kwa sababu ya namna ambavyo unajua soko la karafuu liko wapi na vipi Zanzibar, hasa Wizara ya Biashara, tunaweza tukahusishwa na sisi tunatumia fursa ya safari yako kuhakikisha tunapata bei nzuri ya karafuu. Mheshimiwa, ukumbi huu leo, uwanja huu ni wako, wananchi wapo wanakusubiri kwa hamu. Lakini la mwisho Mheshimiwa, nataka kumalizia, umekuja na neema. Nataka kulizungumza hili kwa muktadha wa biashara. Leo ndege yetu ya Tanzania imetua hapa. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha wa biashara tunaomba uwaelekeze Air Tanzania waanze ruti zao za kuja Pemba, kwa sababu ujaji wao hapa utazidi kufungua fursa za biashara na utasapoti jitihada za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais hapa anazifanya. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima sasa nakukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana.
Asante na kushukuru waziri. Sasa kwa palivyokaa, waheshimiwa viongozi huku mtanisamehe, nitaelekea sana kwa wananchi. Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Haya ndo tunayaona mapinduzi yenyewe hapo. Ndugu zangu, nina faraja kuwa hapa na nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri Omar Said Shabani ambaye amenikaribisha kuongea na hadhara hii, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini nimemuona na ndugu yangu Salama, mkuu wa mkoa wa Kaskazini, alikuwa nasi kwenye mapokezi, nadhani yuko nasi hapa. Lakini nitambue waheshimiwa wakuu wa wilaya za Chake Chake na mkoani mlioko, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama mlioko nasi hapa, ndugu Ali Hamis Juma, katibu mkuu Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda na Biashara. Na huyu nataka kusema nimemlea mwenyewe, nafurahi kwamba leo amefikia ngazi hii. Nilikuwa naye ndani ya Wizara ya Biashara. Ndugu Sud Said Ali, mkurugenzi mwendeshaji Shirika la Biashara ya Taifa Zanzibar, viongozi wa chama tawala na viongozi wa vyama vya siasa vingine, viongozi wa taasisi za umma na taasisi binafsi mliopo nasi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kwanza ni shukrani kwa Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo kukutana hapa Pemba kwa kazi hii tukufu ya kufungua jengo hili. Mara ya mwisho nimekuja Pemba nilikuta mabati tu hapa, nikawa sijui ndani kuna nini, lakini kumbe yale mabati yakifunguliwa kuna neema kubwa sana ndani. Mabati oye! Aidha, nitumie fursa hii pia kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo hili la uwekezaji la Shirika la Biashara ya Taifa ZSTC maarufu kama Karafuu Investment House, ikiwa ni sehemu ya sherehe ya kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hivyo asanteni sana sana kwa kunipa na mimi fursa hii leo kuja Pemba kufanya ufunguzi wa jengo hili. Ndugu zangu Waswahili wanasema shughuli ni watu, na watu hapa tumetimia. Tumetimia haswa. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioko hapa kuja kuunga mkono na kuja kunisalimu dada yenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, kwa dhati kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda na uongozi wa ZSTC kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kuliendeleza zao la karafuu hapa kwetu Zanzibar. Leo tunakutana hapa kwa sababu ya kazi hii kubwa nzuri ambayo imefanywa na shirika na wizara hii, ujenzi wa jengo la kisasa hapa Pemba. Nawapongeze pia mkandarasi na mshauri elekezi kwa mradi huu, kwa kazi nzuri walioifanya. Wote kwa ujumla hongereni sana. Uwepo wa jengo hili ni kielelezo cha ustawi wa zao letu la karafuu. Pia ni ushahidi tosha kuwa kazi nzuri au kazi nzuri inayofanywa na wakulima wetu wa karafuu. Sasa kwa upande mwingine niwapongeze sana na kuwashukuru wakulima wa zao la karafuu, kwa sababu bila ari na jitihada zao tusingepata mawazo ya kusema tujenge jengo kama hili. Bila shaka kazi yao kubwa na nzuri ndiyo imetufanya tuwaze kujenga kazi hii. Lakini sio tu kujenga jengo hili, lakini pia wana mchango mkubwa kwenye kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Tunapopima maendeleo ya uchumi, sekta ya kilimo tunaiona iko juu, na hii ni kwa sababu ya zao la karafuu. Kwa wanawekeza pia au wanafanya jitihada katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze sana na washukuru wakulima wa karafuu hapa Zanzibar, Pemba na Unguja. Ufunguzi wa jengo hili ni hatua moja mbele, kwani jengo hili litarahisisha au litawarahisishia wakulima kuuza karafuu zao. Ndio maana likajengwa katika kisiwa cha Pemba, kwa sababu karafuu nyingi sana inatoka Pemba. Karafuu zinazouzwa zitahifadhiwa kwenye maghala safi na ya kisasa. Ndugu zangu, nilipofika tu hapa Nilikwenda kutembezwa kwenye hili jengo, maeneo ambako karafuu inanunuliwa na maeneo ambako karafuu itahifadhiwa au inahifadhiwa. Ni maeneo mazuri. Kilichonifurahisha zaidi ndugu zangu kwamba sasa karafuu inanunuliwa kisayansi. Ile enzi ya kuipima karafuu kwa mkono, kamwambia mkulima karafuu yako huo ina unyevu mkubwa, gredi yake ya pili, sasa haipo. Haipo dhulma ile, sasa haipo. Sasa kila kitu ni mashine. Unyevu unapimwa kwa mashine, gredi itasemekana kutokana na unyevu ulioonyeshwa kwenye mashine, lakini hata kuisafisha inakwenda kusafishwa na mashine. Na sasa karafuu inayotoka Zanzibar kwenda nje ni safi na yenye viwango vya hali ya juu kiasi ambacho tunakwenda kulitawala soko la karafuu ulimwenguni. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na nawashukuru sana. Katika jengo hili pia nimeambiwa kuna huduma za kibenki ambazo zitamrahisishia mkulima au muuzaji wa karafuu huduma za kifedha. Ataamua kama fedha yake ingizwe benki, atiliwe kwenye simu, kwa sababu simu zetu siku hizi pia na zenyewe benki, au apewe mkononi pesa yake, ataamua mwenyewe. Lakini kuna huduma za kibenki ndani ya jengo hili. Vile vile kuna maduka ambayo wananchi wa eneo hili wanaweza kunufaika kama wapangaji au kufanya biashara zao ndani ya eneo hili. Niseme tu kwamba nimefarijika kuwa sehemu ya historia hizi za jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia uzinduzi wa jengo hili la kisasa. Rai yangu kwenu au kwa wizara au kwa shirika ZSTC kuhakikisha kuwa jengo hili linatumika ipasavyo ili lifikie malengo yake katika kuendeleza zao hili. Lakini imesemwa hapa za jengo hili ni kitega uchumi. Kwa matumaini yangu kwamba shirika watalitumia jengo hili vyema kutafuta fedha ambazo haitalazimisha sasa hazina ya serikali kutoa fedha kuwapa shirika. Jengo hili litatoa fedha zaidi kwa shirika kwa sababu litafanyiwa biashara. Ndugu zangu, zao la karafuu limeendelea kuwa na umuhimu kwa uchumi na maendeleo yetu Zanzibar. Karafuu ni moja kati ya zao kongwe sana katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba lililoanza toka karne ya 19. Karne ya 19 nyuma huko, karafuu imekuwa ikitamba kama ni zao maarufu na zao mashuhuri pekee la Zanzibar. Kwa hiyo karafuu tunaweza kusema ni almasi yetu Zanzibar. Hatuna budi kuitunza, kuienzi na kuiendeleza. Sasa tangu wakati wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, zao hili limeendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Hadi sasa zao hili linashikilia namba 1 kwenye mauzo ya Zanzibar nje ya nchi. Mauzo yetu yote tunayo, karafuu iko namba 1, lakini kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi wa buluu, tutapata mazao ndani ya uchumi wa buluu yashike nafasi ya pili, lakini karafuu inaendelea kuwa namba 1. Kwa mfano, mwaka uliopita 2020 na miaka miwili nyuma 2022, mauzo ya karafuu nje ya nchi yalichangia shilingi za Kitanzania bilioni 118, sawa na asilimia 65.6 ya mauzo yote Zanzibar tunayouza nje. Hii ni sehemu kubwa kwa zao hili. Sasa kupitia zao hili visiwa vya Unguja na Pemba vimejipatia jina maarufu la visiwa vya marashi ya karafuu au visiwa vya viungo, Spice Islands. Kimataifa, Zanzibar imeendelea kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa karafuu, na karafuu inayotoka Zanzibar ina hadhi na ladha ya kipekee sana. Huko nyuma tulikuwa hatujui, tunauza karafuu zetu kwa mtu mmoja, watu wawili, wanaichukua wanaenda kuchanganya na ya Brazil au Indonesia, wanaongeza hadhi ya karafuu yao, wanakwenda kwenye soko kubwa kuuza, lakini karafuu yetu ikiwa imechanganywa humo. Lakini leo tunakwenda wenyewe kwenye soko na karafuu yetu inakwenda yenyewe kwenye soko, na ndio maana bei nayo inakuwa si haba, alhamdulillah, haianguki sana.
Kwa kuzingatia upekee wa umaarufu wa karafuu yetu Zanzibar katika soko la kimataifa, sote kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba umaarufu huo au chapa ile, brandi ile ya Zanzibar na karafuu inabaki na inalindwa kwa kuzingatiwa viwango vya karafuu inayouzwa nje ya nchi. Na kwa yale mambo ambayo nimeonyeshwa kule inakonunuliwa, sina shaka ile brandi yetu tutaendelea kuitunza. Ndugu zangu, serikali ya awamu zote za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimelipa zao hili kipaumbele stahiki. Nakumbuka kati ya mwaka 2005 na 2010 nilipokuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tulilipa zao la karafuu kipaumbele kikubwa licha ya changamoto ya kibajeti kwa wakati ule, hali iliyolazimu hadi kuchukua mikopo kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar ili kununua karafuu kutoka kwa wakulima. Wakati ule fedha zilikuwa sio nyingi, hatuna, tulikuwa tunakopa, tunanunua, tukiuza tunalipa, faida ndogo tunopata tunaendeleza zao. Changamoto nyingine tulizokumbana nazo wakati ule ni wakulima kuvuna karafuu kwa kuchelewa, kiasi ambacho tunapokwenda kwenye soko la dunia wengine wanakuwa wamevuna na karafuu yetu pamoja na uzuri wake inakuwa inashuka bei kwa sababu wengine wamevuna. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni magendo ya karafuu. Tulipambana sana na jambo hili, na kule ndani niliuliza swala hili nikaambiwa bado lipo. Sasa ndugu zangu, niseme karafuu ndiyo maendeleo yetu. Nimesema hapa kwamba asilimia 65.5 au 8 ya mauzo yetu nje yanatokana na karafuu. Sasa tunapoichepusha tukaiuza nje, tunafifisha maendeleo yetu wenyewe. Tunapotaka barabara zijengwe, pesa zitatokana na mauzo ya karafuu. Mnapoichepusha mkaiuza nje, tunafifisha maendeleo yetu wenyewe. Wala hatuikomoi serikali, tunajikomoa wenyewe kama wananchi. Kwa ndugu zangu, ni wasihi sana swala la magendo ya karafuu. Karafuu ndiyo dhahabu yetu, ndiyo almasi yetu Zanzibar. Acheni serikali ifanyie kazi, tulete wawekezaji zaidi waongeze mnyororo wa thamani kwenye karafuu, tuuze mauzo ambayo sio karafuu ghafi, lakini tuuze mazao yanayotokana na karafuu ili tupate zaidi. Kwa nizungumzie sana swala la magendo ndugu zangu, hebu tuache na tuiachie serikali ifanye kazi yake. Sasa pamoja na hayo, wakati ule tuliendelea kuhakikisha kuwa ZSTC inafanikiwa kununua karafuu kutoka kwa wakulima, na tuliendelea kusisitiza umuhimu wa kuliendeleza zao hili. Vile vile, ili kuimarisha shirika letu hili, kumbuka tulimleta mshauri elekezi kufanya utafiti kuhusu muundo wa ZSTC, na nakumbuka utafiti huo ulichangia maboresho ya sheria ya ZSTC namba 11 ya 2011, sheria inayotumika hadi sasa, nami nafurahi kuwa ndani ya historia hiyo. Asanteni sana. Na namuona afisa mmoja hapa ananitizama kwa sana, ambaye nilikuwa naye nikuwaendesha mbio nyingi sana Said Seif. Niliwaendesha mbio nyingi sana, lakini nafurahi kwamba leo tumefikia hapa. Asanteni sana. Ndugu zangu, takumbuka kwamba miaka ya 60 hadi miaka ya 1978 zao hili lilizalishwa kwa kiwango kikubwa sana kilichofikia hadi tani 20,000 kwa mwaka. Sasa ili kutokana na changamoto mbalimbali za uzalishaji, kutokana na changamoto mbalimbali zilizotukumba wakati ule, uzalishaji ulishuka hadi wastani wa tani 8,000 kwa mwaka 2020. Hivyo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ni kuongeza uzalishaji wa karafuu hadi kufikia tani 10,000. Hayo ndiyo maelekezo ya ilani, na nina hakika hatua kadhaa zinachukuliwa ili kufikia maelekezo kama tulivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini niseme nimefarijika na mkakati unaowekwa na serikali sasa hivi. Nilipokuwa naulizia ndani mavuno ya msimu huu, wakaniambia wanategemea kununua kama tani 5,000 kwa msimu huu. Sasa nadhani tuna misimu miwili ya karafuu ambayo itatupeleka mpaka tuseme tani 9,000 10,000 kwa mwaka kama tulivyoelezwa na ilani ya uchaguzi. Hili tumelifanyia kazi vizuri. Lakini nimefarijika kuona jitihada zinazochukuliwa na serikali kuelekea tena kwenye tani 20,000. Nami niwatie moyo na niseme kwamba mtakapohitaji Muungano basi tuko tayari kusaidia ili tuelekee kwenye tani 20,000. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeendelea kuimarisha bei ya karafuu ili kuendana na soko la kimataifa. Kwa msimu ulioanzia mwezi Agosti 23, bei kwa kilo ya karafuu ya daraja la kwanza ilipanda kutoka shilingi 14,000 hadi 15,000. Nilipoondoka mimi, nadhani nilitoa karafuu kutoka shilingi 3,500 hadi 8,500. Leo kufika 14,000 15,000 ni hatua kubwa sana. Hongereni sana sana sana. Na kupitia ongezeko hilo la bei inakisiwa kiasi cha shilingi bilioni 76.4 milioni 460, bilioni 76 milioni 460 zinakwenda kwa wakulima. Wakulima wanakwenda kufaidi au wameshafaidi na fedha hizo. Sasa serikali pia imeweka mikakati ya kuimarisha mnyororo mzima kama nilivyosema. Sasa tunakwenda kuongeza thamani ya zao la karafuu, kutengeneza mazao yatokanayo na karafuu na sio kuiuza karafuu yenyewe ikiwa ghafi. Tutajitahidi kufanya hivyo, kutafuta wawekezaji, kuwaelekeza kuja Pemba, kuja kuongeza thamani ya zao la karafuu. Dhamira ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye kuendeleza zao hili iko wazi. Hivyo wakulima wa zao la karafuu tunao kila sababu ya kutembea kifua mbele, kwa kuwa serikali inatuthamini na inatoa umuhimu wa kipekee kwa sekta hii ya kilimo, hususan zao la karafuu. Hatuna budi kuendelea kuzalisha kwa wingi zaidi ili tuendelee kuchochea ustawi wa maendeleo kwa ujumla. Ndugu zangu, niseme tu kwamba mahitaji ya soko la karafuu au soko la kimataifa la karafuu bado ni makubwa, bado soko lipo. Kila tunavyozalisha bado hatujaweza kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo bado tuongeze jitihada kwenye kuzalisha. Na kwa muktadha huo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia balozi zake na kupitia majukwaa mbalimbali itaendelea na jitihada za kuendelea kuifungulia masoko karafuu yetu kama alivyosema waziri tulivyokuwa kule India, tumevuta soko la karafuu na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini wakati tunalenga kuongeza kiwango cha uzalishaji, shabaha yetu iwe kuongeza tija ya uzalishaji wa karafuu katika kila ekari. Kwa sasa wastani wa uzalishaji ni tani 1.4 kwa ekari, wakati nchi nyingine zinazalisha wastani wa tani 1.7 kwa ekari na wastani wa tani 1.8 kwa ekari. Hivyo serikali itaendelea kutafuta fursa za kutuongezea ujuzi na utaalamu ili tuendelee kuongeza tija na ubora kwenye kilimo cha karafuu hapa nchini. Angalizo langu kwenye hili, indhari yangu ni kwamba tunapotafuta njia za kisayansi kuongeza tija, kuongeza uzalishaji, tusicompromise, tusishushe hadhi na quality ya karafuu yetu. Tusishushe. Tuongeze uzalishaji lakini quality ya karafuu yetu ibaki vile vile. Huko tunaongeza uzalishaji. Sababu tunaweza tukapata wataalamu wa sayansi wakatuongezea mzalishaji lakini hadhi ya karafuu yetu ikashuka. Kama kwenye michele kwa mfano. Tulivyokuwa tukilima wenyewe mchele wa Ringa, mavuno yake si mavuno tunopanda mbegu za sasa hivi. Sasa hivi nkichele ukitia kilo 1 walea watoto watatu. Lakini zamani mpaka upike kilo 2 ndio watoto watatu. Kwa hiyo tusicompromise quality yetu sababu ya kuongeza tija.
inaendelea kupungua. Kamati za ulinzi na usalama kwa kusimamia hili upungufu wa magendo ya karafuu. Hali hii imetokana na mikakati mizuri ya serikali, ikiwemo mkakati mkubwa zaidi ni kutoa kwa wakulima wa karafuu. Ukiwapa bei nzuri hawatakuwa na haja ya kuvuka kuchezea bahari waende wakauze karafuu nje ya nchi. Hapana. Kama bei nzuri inapatikana nchini, watauza hapa nchini. Kwa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutoa bei nzuri kwa wakulima wa karafuu. Lakini kwa upande wenu ZSTC, hamna budi kuendelea kuwa karibu zaidi na wakulima kwa kuwapa nyenzo za kisasa, kutatua kero zao, kuwapa ushauri wa kitaalamu na kuwa na kanzi database inayoonyesha ukubwa wa mashamba na makadirio ya mavuno. Sasa hivi tunakadiria kwa kichwa. Nilipouliza kule China wasema tumeshanunua tani 2000 lakini tunakadiria tutafika tani 5000. Sasa tusikadirie kwa kichwa. Kama tulivyoacha kukadiria unyevu, sasa tunafanya kwa mashine. Kwa hiyo na utabiri wa mazao zao hili ufanywe kisayansi ili tuwe na uhakika watakachokwenda kuvuna na mipango yetu ya maendeleo katika bajeti zetu. Ni imani yangu kuwa tukiendelea kutumia njia hizi nilizozitaja pamoja na wakulima kuona mchango wao wa moja kwa moja kwa maendeleo ya nchi yetu, tutazidi kufanikiwa katika udhibiti wa magendo ya zao la karafuu. Kwa upande mwingine, fikirieni uwezekano wa kufanya kilimo cha mkataba. Najua kuna mashamba mengi ya serikali ambayo yalikuwa yapo yapo tu, na nadhani mwaka juzi mlianza kuyatambua mashamba ya serikali. Sasa katika mashamba ya serikali ingieni mikataba na wakulima. Wakulima wazalishe, wavune, muwape nyenzo, alafu wakati wa mauzo mtajuana nini cha kufanya. Lengo ni kuhakikisha kila shamba linazalisha vile inavyotakiwa. Tukiyatupa tu kama tulivyoyatupa huko nyuma, basi watu wanaingia wanavuna, wengine wanajimilikisha. Hatuna mpango maalum wa mashamba ya serikali. Sasa kwenye mashamba ya serikali ingieni mikataba, toweni nyenzo, wakulima wazalishe, alafu tuvune vile tunavyotarajia. Ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina mipango mizuri ya kuifungua Pemba katika nyanja mbalimbali za maendeleo. SMZ inaendelea na mipango ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo miradi ya bandari za kisasa Wete mkoani na Shumba mjini, mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pemba. Tunashuhudia ujenzi wa barabara mbalimbali ukiendelea, na haya yataongeza usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kuingia na kutoka Pemba, na kwa maana hiyo itazidi kuvutia uwekezaji na kuleta fursa zaidi za ajira ndani ya kisiwa cha Pemba. Na waziri, nimelipokea lile ombi lako la ATC, nitaongea nao wajitahidi kuangalia ruti ya kuja Pemba. Lakini sasa ATC ni shirika la biashara, nategemea kama litajaza trip ya kwanza, ya pili, ya tatu hamna abiria, wataacha tena kuja. Kama kuna mizigo watakuja, hakuna mizigo hawatakuja, kwa sababu wanafanya biashara, wanaelekea zaidi kule kwenye biashara. Hata kule bara hawaendi mikoa yote, wanakwenda mikoa ambako kuna abiria na kuna biashara. Kwa hiyo ombi nitalipeleka lifikiriwe, lakini kuna masharti ya kibiashara inabidi pia yatazamwe. Nipongeze pia SMZ. Miezi kama miwili iliyopita niliona kuna sainiwa mkataba wa kuendesha kiwanda cha kuchakata mwani hapa Pemba cha Manangwe. Hizi ni hatua muhimu sana na nzuri katika kutekeleza uchumi wa bluu kwa Pemba. Lakini mbali na mwani kuna mambo kadhaa kwenye uchumi wa buluu ambayo tunaweza tukafanya Pemba. Nasi tunajitahidi kutafuta fedha na wahisani ambao wanaweza wakatupa fedha tukaingiza vijana wa buluu.
Kule bara tumeanzisha jambo linaitwa BBT au Jenga Kesho Bora kwa ajili ya vijana, jambo ambalo hata huku Zanzibar tumelileta, liko kwenye sekta ya kilimo, lakini tutajitahidi sana kutafuta fedha za kuwawekeza vijana kwenye uchumi wa buluu. Nilitembelea kwenye maonesho fulani mazao ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar kule Unguja, na nikakuta kaa mmoja akifika kilo moja ndani ya Zanzibar hii anauzwa kutoka 10,000 mpaka 15,000. Lakini akitoka nje ya nchi kaa mmoja wa kilo moja ni 25,000. Hiyo ni kazi nzuri sana kwa vijana. Ni kuwekea miundo mbinu, tuwape ujuzi, vijana waingie wafuge. Kuna soko la kutosha ulimwenguni. China peke yake tunaweza kuilisha na hatuwezi kwa idadi ya watu waliokuweko kule. Kwa hiyo kuna soko la kutosha kwa mazao ya baharini. Uchumi wa buluu ndio utakaoleta ajira kwa vijana, na niombe sana wakuu hapa mliopo tukajielekeze huko. Tujenge kesho bora ya vijana wetu kwa kuwaelekeza kwenye sekta za lishaji ambazo zinaweza kuzalisha wakapata ajira na wakajenga maisha yao. Sasa mbali na miundombinu ya kiuchumi inayofanywa na serikali, serikali imeendelea pia kuwekeza kwenye huduma zinazoleta ustawi ikiwemo huduma za afya. Hospitali tatu za wilaya zimejengwa Kinyasini, kule wilaya ya Wete, Micheweni, kule Micheweni na vitongoji hapa Chake Chake. Kabla hospitali hizi, baadhi ya wananchi ilibidi wasafiri umbali mrefu kupata huduma za afya, ama iliwalazimu waende hospitali ya mkoa ya rufaa kule mkoani au hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja, wengine hospitali ya Muhimbili. Lakini leo huduma zinazotolewa kote kule zinatolewa kwenye hospitali zetu za wilaya. Haya ni maendeleo makubwa. Lakini wakati ule inapolazimu ndugu wa wagonjwa kupeleka wagonjwa mbali, ilikuwa inachukua inakula mifuko yao, rasilimali fedha ilikuwa inatumika. Sasa fedha ile itatumika kwa mengine badala ya kutumika kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Watapelekwa pale inapobidi, lakini mambo mengi yatafanyika ndani ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu zitakazoleta fursa zaidi za kiuchumi hapa Pemba, lakini tutaunga mkono pia shughuli zote za kuleta ustawi wa wananchi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Nikielekea kuhitimisha, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuipongeza tena Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri inayofanya katika kukuza sekta ya kilimo kwa ujumla na hususan zao la karafuu. Uwepo wetu leo hapa ni kutokana na zao la karafuu. Kwa upande wangu niahidi kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutafuta masoko zaidi na kutoa msukumo zaidi kwenye zao hili. Kwa upande wa ZSTC, hamna budi kuendelea kuwa karibu na wakulima wa karafuu. ZSTC ipo kwa ajili ya wakulima, inahudumia wakulima na kazi yake ni kunufaisha wakulima na si kujinufaisha wenyewe. Kwa hiyo ZSTC, ndugu zangu, kaeni mguu sawa, mfanyie ile kazi mlioundiwa kwa sheria ile namba 11 ya mwaka ule tulioiunda. Nitoe wito pia kwa wakulima wa zao la karafuu kuongeza mikarafuu mipya na kuongeza uzalishaji, kuchuma karafuu zikiwa zimepea vizuri na kuanika kwa kutumia majamvi sambamba na kuuza karafuu ZSTC zikiwa safi. Vile vile ninawasihi wakulima wa zao la karafuu kuzingatia utaratibu wa serikali wa kupokea malipo kwa njia za benki na mitandao ya simu. Hili ni jambo jema kwa usalama wenu wa fedha zenu. Baada ya maneno hayo, sasa nitamke rasmi kuwa jengo la uwekezaji la ZSTC Karafuu Investment House hapa Madungu sasa limefunguliwa rasmi. Nawashukuru sana. Pemba oye!
Oye!
Mapinduzi! Mapinduzi!
Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.
Furaha na nyimbo,
Potelea mbali. Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.
furaha na nyimbo, oh, mpenzi kaniahidi pendo la urembo, kito chake zumaridi, furaha na nyimbo, oh, mpenzi kaniahidi pendo la urembo, kito chake zumaridi, kupenda ni pambo, ni ureda na faidi. Kupendwa ni pambo, ni ureda na faidi. Na sasa si jambo, na sasa si jambo, si jambo tena zaidi. Na sasa si jambo, na sasa si jambo, si jambo tena zaidi. Furaha, furaha, kaitikia mpenzi. Furaha, furaha, kaniletea mpenzi. Kaja kwa madaha, kaja kwa madaha, kaja mikono iwa. Kaja kwa madaha, kaja kwa madaha, kaja mikono iwa. Alinisumbua, oh, nikadhani mkaidi, mara katua mpenzi kabisha hodi, alinisumbua, oh, nikadhani mkaidi, mara katua mpenzi kabisha hodi, akaja na maua kaniletea zawadi, akaja na maua kaniletea zawadi. Mapenzi halawa, mapenzi halawa, yana raha na faidi. Mapenzi halawa, mapenzi halawa, yana raha na faidi. Furaha, furaha, kaniletea mpenzi. Furaha, furaha, kaniletea mpenzi. Kaja kwa madaa, kaja kwa madaa, kaja mikono iwa. Oh, kaja kwa madaa,
Kaja kwa madaha,
kaja mikono iwa. Aliniadhibu, oh, kama kupigwa na radi, mara kajibu ile labeka ya sudi. Aliniadhibu, oh, kama kupigwa na radi, mara kajibu ile labeka ya sudi. Kaniita Kafungua swali, dhiki zikahibu, dhiki zikahibu, na hali yangu shadid. Oh, dhiki zikahibu, dhiki zikahibu, na hali yangu shahidi. Furaha, furaha,
Kaniletea
kaitikia mpenzi. Furaha, furaha,
kaniletea mpenzi,
kaja kwa madaha, kaja kwa madaha, kaja mikono iwa. Oh,
kaja kwa madaha, kaja kwa madaha, kaja mikono iwazi,
akitabasamu. Asante Mheshimiwa Saga. Oh, cha moto huwa baridi,